Yesu alipokuwa akifundisha, makutano mengi walimzunguka, kawaambia wote kwa mifano, sikilizeni mafundisho. Mpanzi alikuwa akipanda mbegu moja ikaangukia njiani, ndege wakadonoa wakala, wakadonoa wakala. Nyingine ilianguka penye miba, ile miba ikamea ikaisonga, isizae matunda mazuri. Ilisongwa sana na miba. Nyingine ilianguka penye mwamba, palipo na udongo haba, ikanyauka. Jua likaipiga ikaungua, pasipokuwa na mizizi ikanyauka.
Ilianguka penye udongo mzuri, ilianguka penye udongo mzuri, ikazaa matunda, moja 30, 60 na nyingine 100. Ilianguka penye udongo mzuri, ilianguka penye udongo mzuri, ikazaa matunda, moja 30, 60 na nyingine 100. Haya tupateni, haya tupateni utukufu na mafundisho ya Mungu, sote tupate. Haya tupateni, haya tupateni utukufu na mafundisho ya Mungu, sote tupate.
Aha.
Mpanzi huyu ulipanda yeye neno, hao ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, wakisha kwisha kusikia, mara huja shetani huliondoa ndani yao. Kadhalika na hawa ndio waliopandwa kwenye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia lile neno, mara ulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao. Na hao ndio wapandwao kwenye miba, ni watu walisikia lile neno, na shughuli za dunia, udanganyifu wa mali na tamaa nyingi za dunia ndizo uliponza lile neno. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo mzuri, na hawa ndio waliopandwa penye udongo mzuri, ulisikia neno na kulipokea na kuzaa.
Haya tupateni, haya tupateni utukufu na mafundisho ya Mungu, sote tupate. Haya tupateni, haya tupateni utukufu na mafundisho ya Mungu, sote tupate.
Ehe.
Siri ya ufalme wa Mungu sio kama wale wanaotolewa mifano, wanatazama tazama lakini hawaoni. Mafundisho ni msingi imara. Yesu alifundisha enzi za Injili yake, watu wengi walipokea wokovu, walipokea. Hakukuwepo la kumshinda njiani mwake. Yeye Mungu aliimarisha utukufu, lile neno lilikaa ndani ya watu. Hakukuwepo la kumshinda njiani mwake. Yeye Mungu aliimarisha utukufu, lile neno lilikaa ndani ya watu.
Aha, aha.
Nafsi yangu yatamani mafundisho yale ya ukosha ya moyo, nikae ndani ya neno lako milele yote. Nafsi yangu yatamani mafundisho yale ya ukosha ya moyo, nikae ndani ya neno lako milele yote. Mpokee Yesu ndani ya moyo wako, wewe usiyeamini leo, usiwe kama wale wanaohubiriwa hawataki kusikia. Wewe amini, mpokee Yesu ndani ya moyo wako, wewe usiyeamini leo, usiwe kama wale wanaohubiriwa hawataki kusikia. Wewe amini.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.